Mara mama yako Kikwete, huyo malaya wako Samia ameleta taifa pamoja saa ngapi? Malaya wako kutoka Zanzibar Samia amekuja ameligawa taifa. Amegawa taifa, amelipasua. Toka marais wote wamepita hakuna mtu amegawa taifa kama Samia. Ndio maana unajichekelesha chekelesha kama hizo mboro kwenye matako. Wewe Kikwete, acha usenge wako wa kufirwa firwa ovyo. Hapo unaongea unajamba jamba kwa mara mama yako, acha uongo wako. Sema tu ukweli kwamba Samia ameligawa taifa, tunaomba aondoke. Ndio maana hata viti vya mbele vyote pale wanakuona kama kituko. Wewe unasimama mbele yao unaongea kama nani? Unasimama mbele ya jukwaa unaongea kama nani? Kwanza hilo ni swali kumara mama yako Kikwete. Wewe ni mstaafu, kaa pembeni. Ungetakuli ongeze taifa vizuri, wewe si ndio rais ambao umejaka kimrombo na mapumbu yako. Wewe si ndio unamtomba Samia? Ungetakiwa umtombe huku taifa unaliongoza vizuri. Taifa mmelinyonya, mmeligawa, mmelifanya kila kitu mnachotaka ifanya nyie. Ondokeni madarakani, hakuna anayewataka nyie. Ndio maana unacheka cheka ovyo, unaona ni aibu. Na ungetakiwa ni mtu kuona aibu, usingekanyaga hata hapo mbele. Usingekanyaga hata hapo mbele uone aibu. Wewe ni mstaafu, mbona muda wote uko matakoni mwa huyo mara yako Samia? Na unaongea vyote vya uongo. Acha usenge wako Kikwete kumara mamako Samia. Mapumba shangazi yenu mara yao bofu nyie. Wauaji maharamia wakubwa nyie. Waliokuja 80% 90% mmewalipa, kasoro 10% asiyejua ni nani. Mpaka wamachinga watu wa Kariakoo kumara mama yenu mbwa nyie. Mnalipa mpaka baskeli nchi nzima. Mnatembea mavieti. Mnatembea manini? Kumanyoko zenu mbwa nyie hamfai. Ajajikuta Rais Samia, mlifanya njama mkamuua Magufuli ili awe rais. Kikwete, acha uongo mbele ya jamii. Si ukili kosa kwamba mlimuua Magufuli? Kwa nini usikiri kosa? Eti amejikuta ghafla akawa rais, rais Mayasi. Mpaka angeingia kaburini asingeweza kuwa rais. Na hicho kitengo kitolewe kwamba rais akifa makamu wa rais anakuwa rais. Hiyo mfute. Wataendelea kuwa marais ili makina makamu wawe marais. Hatutaki. Ni mwanzo na mwisho. Tunataka rais ajaye ni kumchukua Kikwete na familia yake na familia yake na Samia na familia yake wote ni kunyongwa hadharani. Kumara mama yenu mbwa nyie. Mmetutia hasira kumara mama yetu, tunapiga dole la matako. Uo ujambazi, utekaji watu na uuaji muache. Muache kuwa watu. Muache, mnajitoa fahamu. Kikwete una genge kubwa la wauaji ambaye anaua watu. Watu wakikusema kidogo naua. Samia akigusa kidogo mnaua. Ndio maana mmekamatana nyie, ndio mmemua Magufuli, hakuna asiyejua. Damu yake na familia yake itaendelea kuangalia na mtakufa vibaya. Mtakufa vibaya nawaambie, kumara mama yenu mbwa kabisa nyie. Samia mbwa wewe, unasema amani gani ambayo iko Tanzania? Au useme mauaji ambayo yako Tanzania ambayo umezidisha wewe? Hakuna amani zaidi ya mauaji ambayo umeyazidisha wewe na chuki ambazo umetengeneza kwa Watanzania wote. Wewe ni shetani kama mashetani wengine. Huwezi kuwa mama bora kwa mtu yoyote, hata kwa shetani. Wewe ni muuaji, hufai, unahitaji kuchinjwa hadharani. Samia, acha kuongea Tanzania kuna amani wakati mauaji yamezidi. Mili barabarani, wauaji kila siku, watekaji, wanyongaji, magrupu yote ya kwako wewe na Kikwete. Acha, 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 funga kundu lako la mdomo kumara mamako. Funga hilo kaburi lako la mdomo Samia. Acha kuongea maneno ya kwamba amani Tanzania. Amani ipi? Ya mauaji, ya utekaji ndio amani? Hivi wewe mbwa Samia, hivi una akili timamu kweli timamu? Amani kwa watoto wako ambao umewakabisha magenge ya wauaji. Mtu akitaja tu Samia katwe. Mtu akitaja tu Samia katwe, we nani? Who are you? Utaishi milele? Utakufa kumara mamako mapema iwezekanavyo. Utakufa Samia, nakwambia.
Si wewe si Kikwete, mtakufa vibaya na vitoto vyenu mbwa nyie.